Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA limetoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali walemavu hao. Akitoa salamu za pongezi, katibu wa shirikisho hilo mkoa wa Singida Bwana Ramadhani Maulidi Mrisho amesema rais amefanya kazi nzuri ikiwemo kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo.
Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA mkoa wa Singida leo linatoa salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kuongoza nchi yetu ya Tanzania. SHIVYAWATA mkoa wa Singida inajitokeza hadharani kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya tangu alipoingia madarakani hadi sasa. Mheshimiwa Rais ametenda mambo mengi sana, kwa uchache tuyataje yafuatayo: uundaji wa baraza zuri la mawaziri, teuzi nzuri za viongozi mbalimbali wa kitaifa, kimkoa na kiwilaya, utekelezaji na uendelezwaji wa miradi ya kimkakati, ununuzi wa ndege, kuboresha sekta ya afya, elimu, maji, kuboresha miundombinu ya umeme, barabara, viwanja vya ndege na kadhalika, kuruhusu utoaji chanjo ya korona, kuruhusu kufungua diplomasia ya uchumi, kukuza sekta ya utalii, viwanda, biashara na uwekezaji. Aidha, tunampongeza kwa kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika serikali yake na namna anavyowajali na kuwapenda watu wenye ulemavu nchini. Tunampongeza sana. SHIVYAWATA mkoa wa Singida tunampongeza sana, tunamuunga mkono na kumtakia kila la heri katika kazi yake nzito ya kuliongoza taifa letu la Tanzania, na tunamuombea kwa Mungu ampe afya njema, amlinde na kumtangulia. Pia SHIVYAWATA tunamuomba siku moja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atupatie muda ama wasaa wa kuonana na yeye.
Mbali na pongezi hizo, wamekabidhi cheti kwa benki ya CRDB kwa kutambua mchango wao wanaofanya hususan kwa kushirikiana na shirikisho hilo la walemavu.
SHIVYAWATA wilaya Manyoni inaishukuru sana benki yako ya CRDB kwa dhati kubwa kwa kuwa ndiyo mdau mkubwa wa watu wenye ulemavu wilayani tangu mwaka 2016. Tunaipongeza sana. Benki ya CRDB imeonyesha mfano wa kuigwa na taasisi nyingine za kifedha, serikali, makampuni binafsi, mashirika ya umma na binafsi, watu binafsi kwa namna inavyounga mkono shughuli za watu wenye ulemavu nchini. CRDB mbali na kutoa mchango wa misaada kwa watu wenye ulemavu, imekuwa ni benki ambayo inatoa huduma bora sana kifedha hapa nchini tofauti na benki nyingine. CRDB imekuwa na huduma na fursa mbalimbali zinazowagusa wananchi wanyonge hasa tofauti na benki nyingine. Tunaipongeza sana CRDB. SHIVYAWATA katika kutekeleza majukumu yake ya kuhudumia jamii watu wenye ulemavu inakabiliwa na changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza ni uchakavu wa ofisi yetu, ukosefu. Changamoto ya pili ni ukosefu wa samani za ofisi na vitendea kazi kama laptop, kompyuta, printer na shajara. Changamoto namba tatu ni ukosefu wa bajeti ya kuendesha shughuli za ofisi. Changamoto namba nne ni ukosefu wa usafiri wa ofisi kama pikipiki, bajaji, gari na kadhalika ili kuwafikia watu wenye ulemavu katika ngazi za vitongoji, vijiji, kata, tarafa na wilaya kwa ujumla. Changamoto nyingine namba tano ni ukosefu wa vifaa saidizi kama fimbo nyeupe, shime sikio, magongo, viungo bandia, kofia, miwani na mafuta maalum kwa ndugu zetu walemavu wa ngozi albinism. Changamoto namba sita ni ukosefu wa mitaji ili kuifanya SHIVYAWATA ijitegemee. Mikakati ya SHIVYAWATA ni pamoja na kutafuta wadau watakaowezesha SHIVYAWATA kuendeleza. Kwanza, kuendeleza viwanja vyake viwili inavyovimiliki. Mbili, SHIVYAWATA inaiomba CRDB ione namna ya kutatua baadhi ya changamoto zetu tulizonazo ili kusaidia kuwahudumia watu wenye ulemavu kikamilifu. SHIVYAWATA bado inaiomba CRDB ione namna ya kuwa mdau wetu kwa vikundi vya watu wenye ulemavu kwa kuvipatia mafunzo, kuvijengea uwezo na kuona namna ya kuvikopesha. Aidha, SHIVYAWATA bado inaiomba CRDB ione namna ya kuwekeza na kuendeleza viwanja vyetu tulivyo navyo pamoja na eneo letu la shamba la korosho. Pamoja na risala hii, tunaomba kukabidhi cheti maalum kwa CRDB kwa kutambua mchango wao kwetu, na tunakabidhi andiko letu maalum limfikie mkurugenzi mkuu wa CRDB Taifa.
Kwa upande wa kaimu meneja wa benki ya CRDB tawi la Manyoni, mbali na kupongeza kwa hatua ambayo wameifanya, amesema changamoto zote ambazo zimewasilishwa zitafanyiwa kazi kwa asilimia 90 hadi mwisho wa mwaka wa fedha.
Na kwa kweli nimefarijika mno, sikutegemea kama SHIVYAWATA ingekuwa na muda wa kutenga nasi kutoa neno la shukrani. Na imekuwa miaka 5 sasa tangu tumeanza kuwa pamoja SHIVYAWATA kuanzia mwaka 2016 mpaka leo mwaka 2021.
Tumeendelea kushirikiana na kuwa karibu na nyinyi, na hii ni moja ya sera zetu sisi kama benki, kuwa karibu na jamii. Na jamii, tukiongelea jamii tunaongelea vile vile ndugu zetu SHIVYAWATA, kuwa mmekuwa na nafasi kubwa sana ya kusaidia, kwa sababu nyinyi ni watu ambao moja kwa moja tunawategemea kuweza kuwafikia, basi hata wale ambao sisi tunaweza tusiwaone karibu, lakini nyinyi kwa kuwa mko karibu sana nao, mko karibu pia kuwasaidia, basi na sisi ni moja ya njia ambayo itafanya mwasaidie. Kwanza kwa dhati kabisa niwashukuru, kama nilivyowaambia, nawashukuru sana, na nimepokea cheti kwa kweli sikutegemea. Niwashukuru sana SHIVYAWATA, na nitakifikisha hiki cheti kwa management yetu, nadhani watafurahia sana. Sasa nimesikiliza risala yenu kwa makini kidogo, na kwangu mimi na kwa niaba ya benki, labda niwaahidi kitu kimoja kwamba kutokana mmetuletea changamoto ambazo mimi kwa haraka haraka nimezichukua, mfano uchakavu wa ofisi, ukosefu wa bajeti tumeiongelea vile vile, lakini nimesema ukosefu wa vifaa saidizi, fimbo nyeupe, shime sikio, magongo, lakini vile vile nimeviona vitu vingi tu ambavyo na imani vitasaidia. Sasa kwa kuahidi labda na kuwathibitishia kutokana na umoja ambao tumeendelea kuwa nao kati ya SHIVYAWATA na benki ya CRDB, ni waahidi ya matatizo mpaka kufikia mwaka wetu wa fedha huu tunaoishia Disemba 2021, 90% ya matatizo haya yatakuwa yamepatiwa ufumbuzi.